Sio kwamba ukiachwa wakati mwingine umelaaniwa. No, wakati mwingine unaachwa kwa sababu umebarikiwa na Mungu hataki uliyebarikiwa uishi na Boko Haram.
Oh.
Kwa hiyo unaweza ukafikiri umeachwa, kumbe umeachwa na mikosi, umeachwa na matatizo, umeachwa na bondia ambaye angekuwa na kutwanga mangumi kila siku, umeacha na kiwanda cha matusi ambaye angekuwa na kutukana na kuinsult kila wakati. Kumbe umeachwa na jitu lenye kiburi lingekusumbua. Waulize watu ambao waliwahi kung'ang'ania watu alafu wakawaoa au wakaolewa, wanavyoteseka nao. Leo hii anakumbuka kwamba tena ilikuwa kidogo nimwache, ilikuwa kidogo niache, nikalazimisha, kumbe nalazimisha matatizo. Amen. Hakuna haja, hakuna haja ya kujiua. Unajiua kwa sababu gani? Unajiua unaenda wapi? Yaani kama kuna kitu unapaswa kukifuta kwenye kichwa chako ni cha kujiua kwa sababu yoyote. Shanga watu eti najiua nini? Mume wangu amefanyaje? Ananisumbua. Alafu bora nife. Alafu kifa unafikiri ndio hataoa. Yaani wewe ufe alafu yeye abaki duniani anaoa mwingine. Ujinga gani? Anakusumbua nini? Ana maneno. Maneno sio kisu. Mwacha pige kelele we koroma. Hey mchungaji, unajua kuna maneno yanakukosesha usingizi. Wa kitu gani? Mbona kuna wakati mvua inanyesha inapiga kelele tunalala. Na yeye muweke kwenye foleni ya mvua kwamba hii ni mvua inapiga makelele, mimi nalala. Yaani ndio unataka kujiua kwa ajili ya mtu alafu yeye umwache duniani. Eti mke wangu ameniacha, oh bora mimi nife. Unakufa unaenda wapi? Mtu ambaye mmekutana ukubwani ukasema hi hi, I love you, I love you too, nimekuzimia eh. Sasa mwenzio ametoka kwenye usingizi wa kuzimia, kazinduka, kaenda. Mwacha ende, mwacha ende. Wewe endelea kuishi, hakuna sababu ya kufa. Unakufaje vitu vya kijinga namna hii? Amen. Mungu amekupa zawadi watoto. Wewe ndio maana tunawaambia kwa watu pambana, fanya kazi. Unajua kwa nini watu wengine wanajua? Alimtegemea mtu kila kitu. Kwa akifa naona sasa mimi kuisha kabisa. Ndio maana tunasema usikae kama vile linani ile la kuuzia nguo ambalo kazi yake ni kuuza nguo lenyewe liko tu, alijui change, alijui hela. Usikae hapo nyumbani hivyo ukiasara. Kaa tafuta hela ili hata shida ikitokea una mahali pa kusimama. Ndio maana siku moja nilisema msifikiri wanawake wote wanaopigwa na waume zao halafu wamekaa mkafikiri ni wavumilivu. Hamuna, sio wavumilivu, hawana kwa kwenda.